Gangana Info Channel. Subscribe now.
Asante, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Tupo na mwanadiplomasia mwandamizi Omar Mjenga, masuala ya kidiplomasia kiafrika zaidi na hata uso wa dunia, kwa sababu yeye ni moja kati ya watendaji wa kituo cha sera za kimataifa barani Afrika, unaweza kukiita kikio kifupi CIP. Kubwa hapa nataka tupitishe, tumwangalie hayati Mkapa hivi kidogo. Yeye aliwahi kufanya naye kazi na ni mwaka mmoja hivi jana kulikuwa na kongamano kubwa sana la kumwenzi Mkapa, sauti za kidunia zikisikika kutoka Marekani, Uingereza na hata marais wengine ambao waliwahi kuhudumu barani Afrika, lakini vile vile hapa nyumbani viongozi waandamizi wa serikali hii na taasisi mbalimbali waliweza kuunguruma ama kumzungumzia hayati Mkapa. Ni mengi ambayo alikuwa akiyafanya katika kujenga ama kuisuka nchi na taasisi mbalimbali, mamlaka mbalimbali zenye kuongoza nchi hii, yeye alikuwa ni mwanzilishi. Omar Mjenga, mwanadiplomasia mwandamizi, ama una lipi la kusema kwa hayati Mkapa?
Kwanza niseme kwamba ndani ya mwaka mmoja imekuwa ni kipindi kigumu, sio kwa familia tu ya marehemu hayati Mzee Mkapa, lakini kwa nchi Tanzania. Tumekaa mwaka mmoja bila mzee, na mzee angekuwepo mchango wake bado ungeonekana. Mzee Mkapa alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na uoga hasa katika kufanya maamuzi. Aliamini kwamba nikifanya maamuzi fulani, kama ni kwa manufaa ya wengi, kwa maana ya wananchi wa Tanzania, atayasimamia na atayafanya. Kwa hiyo mwaka umeshapita. Jana kulikuwa na kongamano ambalo Mheshimiwa Rais amelifungua, kumbukumbu ya mwaka mmoja wa kuondokewa na mzee wetu William Benjamin Mkapa. Mzee Mkapa alikuwa na fani nyingi sana. Moja, alikuwa ni mwanadiplomasia nguli, haswa ukisikia mwanadiplomasia ni waziri ambaye amehudumia wizara ile ya mambo ya nje mara mbili. Mzee Mkapa amekuwa balozi wetu Nigeria, amekuwa balozi wetu nadhani Canada, na amekuwa balozi wetu pia Washington. Lakini Mzee Mkapa alifanya kazi kwa karibu sana na hayati baba wa taifa. Yeye ni mwanafunzi wa Mwalimu. Kwa hiyo ukija kwenye diplomasia, Mzee Mkapa kifani alikuwa ni mhitimu mkubwa sana. Mzee Mkapa alikuwa mwenzenu, mwanahabari, na alichukizwa sana anapoona wanahabari wanaandika habari ambazo hazikuchunguzwa. Kwa mfano, kuna kipindi kulikuwa na habari kwamba Mzee Mkapa apewa bonge la dhahabu. Utakumbuka ile story. Ilimchukiza sana kwa jinsi ilivyoandikwa. Ni kwa sababu wanahabari hawakuichunguza. Mwanahabari unatakiwa ukisikia jambo unalichunguza kwanza, ndio unaliandikia, then unatoa maoni yako. Hiyo ndio tunaita investigative journalism with analysis. Mzee Mkapa alipenda waandishi wa namna hiyo, na hakuona aibu yeyote ile alivyokuwa rais kuwakosoa waandishi, kwa sababu ni fani ambayo anaijua. Mzee Mkapa, kati ya watu nao niliokuwa na waona hawateteleki kuhusu swala la muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Mkapa ni mmoja wao. Ipo siku nilimpokea akienda Geneva, alikuwa mwenyekiti wa South Center ambayo iko Geneva. Nilimpokea pale Dubai, ndege imefika saa 5, saa 6, anasubiri kuconnect kwenda ndege ya Geneva. Ilikuwa bado siku tatu bunge la katiba kupiga kura whether tunakwenda na serikali tatu au mbili. Akawa na hofu kubwa sana. Akaniuliza, unadhani hii ya serikali tatu itapita? Mimi sikumjibu, lakini nikamuuliza maswali kadha wa kadha.
Akasema, kwa mfano nilimuuliza mimi, kinachonishangaza ni kwamba kuna wana CCM wenzio nikiona misimamo yao ni tofauti na CCM tunayoijua sisi. Akasema afadhali umesema wewe, kwa sababu na yeye alikuwa analiona hilo. Lakini ni mzee aliyekuwa makini sana kukosoa, hakupenda kuonekana kushambulia watu, na ndio maana alitumia neno afadhali umesema wewe. Maybe angesema yeye, angesema na washambulia watu. So akanambia yeye amefanya kazi nchi ikiitwa Tanganyika miaka miwili tu. Maisha yake yote ya utumishi amefanya kazi nchi ikiitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Lakini alianza akiwa Tanganyika kwa miaka miwili.
miaka miwili tu. Na akanambia alivyokuwa waziri wa elimu ya juu, katibu mkuu wake alikuwa ni huyu makamu wa rais mstaafu Dr. Bilal, ndiye alikuwa katibu mkuu wake. Kipindi kile kulikuwa na mjadala wa G55, kulikuwa na MTC, kikao cha makatibu wakuu kuzungumzia hili ili kuwashauri mawaziri wao. Kwa hiyo ikatoka document ya MTC. Katibu mkuu Bilal, Dr. Bilal alipompelekea waziri wake Benjamin Mkapa, akamwambia pana, hili jambo haliwezekani.
G55 nikumbushe hapo kwa kitabu cha Mwinyi naye ilivyoanza vuguvugu kumsumbua sumbua.
Ameizungumza kwenye kitabu chake. Kwa hiyo akasema yeye ni muumini wa muungano na hakuonekana kwa kusema tu, alionekana kwa vitendo. Na umesikia hotuba zote jana, viongozi waliozungumza, rais kazungumza, Rais mstaafu Kikwete kazungumza, Rais Mwinyi kazungumza, wote wamepitia kwenye mikono ya Mzee Mkapa. Wamesema Mzee Mkapa kwetu alikuwa kama baba, kwetu alikuwa kama mwalimu, na mengi including hata mimi tumeiga mengine kutoka kwa Mzee Mkapa. Kwa hiyo kwenye swala la muungano, Mzee Mkapa alikuwa ni muumini ambaye hateteleki. Ukija kwenye swala la jinsia, usawa na kuwapa nguvu kina mama, utakumbuka katika uongozi wake Mzee Mkapa ndio tulikuwa tumetoka kwenye ile Beijing conference ile, alianza kuteua kina mama katika nafasi tofauti serikalini. Kwenye kabineti yake kulikuwa na kina mama, akina Asha Rose Migiro, akina Shamim Khan, akina Rita Mlaki. Kwa hiyo utaona katika kipindi chake aliwanyanyua sana kina mama.
Wakina Zakia Meghji hakuwepo kwa.
Wote walikuwa ni teuzi za Mzee Mkapa. Wako wengi. Na sio kwenye kabineti tu, hata kwenye mashirika, kwenye nafasi za makatibu wakuu, kwenye nafasi za ukuu wa mikoa, kwenye nafasi za wakuu wa wilaya, kwenye nafasi za wakurugenzi, kwenye nafasi za watendaji. Na wakati wa Mzee Mkapa alivyoingia madarakani mwaka 95, imani ya wafadhili kwa Tanzania ilikuwa imeshuka sana. Nakumbuka alikuja chuo kikuu miaka mitatu baada ya kuwa rais, akaulizwa maswali, mbona umechukua muda mrefu sana kuja kututembelea hapa? Akasema, ukiniuliza swali hilo nitakujibu uchumi. Ukiuliza tena nitakupa majibu ya uchumi. Na ukiuliza tena nitakwambia uchumi. Maana alitumia miaka mitatu kwanza kutengeneza mifumo. Ukiwa na mifumo inayojiendesha huna wasiwasi na watu, maana watu wanakuja wanaondoka. Ofisi za serikali sio mtu, ni institution. Ukiwa na system inajiendesha pamoja na regulations and procedures, huna wasiwasi, maana una msahafu wa kuendesha ofisi A, una msahafu wa kuendesha ofisi B. Aje Gangana atafuata pale ABCD, aje Omar atafuata pale ABCD. Ndio mifumo. Akatengeneza ile mifumo, akatumia muda wa miaka mitatu kutengeneza imani ya Tanzania kukopesheka, hadi tukaondolewa kwenye nchi ambazo zilikuwa na mikopo mikubwa, lakini hatukuwa na imani ya kukopesheka tena. Na kazi hii kuifanya,
Kwa tuliwahi kufikia kwenye kiwango hiko kwamba hatuna imani ya kukopesheka tena.
ndio na kazi hii ili uifanye wakuelewe wenzetu, wakuelewe, lazima utumie diplomasia ya hali ya juu sana, diplomatic skills.
Kwa hiyo alitumia tools zote za kidiplomasia. Kipindi kile waziri wake wa mambo ya nje alikuwa ni Jakaya Kikwete. Tena alimwacha kwa miaka 10 na alimsaidia sana kwenye nyanja hiyo. Tulimuona Kikwete akitoka hapa, kesho yuko pale. Alikuwa hatulii nyumbani kwa sababu ya kujenga imani ya Tanzania. Kwa hiyo hilo lazima tumkumbuke Mzee Mkapa. Leo hii tunaambiwa kwamba Tanzania leo kila siku nasikia IMF imeenda kumuona mheshimiwa, wametoa hiki, World Bank wameenda kumuona mheshimiwa rais, wametoa hiki, sijui ADB wameenda kumuona, wameahidi, wamesaini mikataba.
Rais
Hizo ni imani zilizojengwa na wazee wetu hawa. Kwa hiyo lazima tumkumbuke kwa hilo. Jingine ni taasisi muhimu alizozianzisha. Kwa mfano kuna Mkurabita. Mkurabita imeanzishwa kipindi cha Mzee Mkapa. Alikuja na programu inaitwa MES, mradi wa elimu ya msingi nadhani, kuhakikisha kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule anakwenda, na kujenga shule zaidi kwa ajili ya enrollment. Alianzisha kipindi kile tunasema ilikuwa ni taasisi au ni mamlaka ya TRA. TRA ya leo mnayoiona ni kazi ya Mzee Mkapa, ilitokea pale.
ilitokea pale
Taasisi ya kuzuia rushwa ilikuwa inaitwa Kuzuia Rushwa, yani PCB, Prevention of Corruption Bureau. Baadaye ikabadilisha ikaongezewa C ya pili, PCC, yani kupambana, combating. Ni kazi ya Mzee Mkapa. Na kipindi kile kulikuwa na kina General marehemu General Kamazima, wamepewa kuwa wakuu wa taasisi, walifanya kazi nzuri sana. Ukija kwenye taasisi ya TASAF, kuwawezesha kaya maskini, imeanza na Mzee Mkapa.
kama maskini hizo
Na wakati wa Mzee Mkapa kulikuwa na program kubwa sana ya mabadiliko ndani ya utumishi wa umma, Public Service Reform Programs, alizianzisha Mzee Mkapa. Kwa hiyo ukienda kwenye kada ya watumishi, yapo mengi watamkumbuka Mzee Mkapa. Ukienda kwa wakulima, yapo mengi watamkumbuka Mzee Mkapa. Ukija kwa waandishi wa habari, yapo mengi mtamkumbuka Mzee Mkapa. Sisi kwenye diplomasia hiki ndio kipindi tuliona nchi yetu inaongeza kufungua balozi za uwakilishi nyingi, na ndio kipindi tumeona nchi yetu inaanza kumiliki majengo ya kibalozi huko nje.
iko nje.
Siku zote tumekuwa wapangaji.
Na hapo kwenye mambo ya ubalozi majengo hapo nje, ni wapongeze TBA. TBA wanasema mnafanya tenda za kutengeneza majengo yetu kwenye nchi hizo husika. Kwa hiyo natoka hapa ama hata kama wao kusimamia, hilo ni jambo zuri sana hiyo. Sasa vitu vyote hivyo kuanzishwa kwake mtu anasema mwanzo hali ilikuwaje?
Alikuwa na mwanzo mgumu. Mwanzo ulikuwa ni mgumu sana kwa Mzee Mkapa, na alipewa majina mengi, alipewa majina mengi sana. Utakumbuka ndio kipindi ili swala la kukaza mkanda ndio usemi mkubwa.
Sema mkaza mkanda.
Nakumbuka Mzee Mramba alikuwa waziri na waziri wa fedha, anamwambia kazeni mkanda.
Basil,
Na aliwaambia lazima mkaze mkanda, ndege ya rais itanunuliwa. Ambapo alikuwa jambo baya. Kipindi cha mwanzo ile miaka mitatu, Mzee Mkapa aliitwa mzee wa Ukapa. Hali ilikuwa ni ngumu, lakini wazungu wanasema there are no reforms without pain.
lazima watu waumie hivi.
Lazima ukitaka kubadilika, kuleta mabadiliko katika sekta fulani, lazima kuna kuumia, lakini unaumia kwa faida ya baadaye.
Nafikiri pia itakuwa ni dhambi kutokutaja mabadiliko katika sekta ya afya kwa Mkapa.
Mzee Mkapa kwenye afya tuliona sasa hizi MSD, Medical Store Departments, kwa ajili ya kuhakikisha hospitali zetu zinakuwa na madawa, kuziwezesha hospitali kwa maana ya watumishi, madaktari, manesi na vifaa. Mzee Mkapa alifanya kazi kubwa sana.
Pamoja na kwamba alivyokuja Jakaya Kikwete amefanya kazi kubwa sana katika sekta zote mpaka elimu. Utakumbuka kuna zile shule zilijengwa nyingi kipindi cha, nakumbuka Rais Kikwete alikuwa anasema Mzee Mkapa alikuja na ule mpango wa elimu ya msingi. Yeye akasema angependa uendeleze kwenye elimu ya sekondari. Ile ilikuwa inaitwa ni MES, na hii sasa sijui ilikuwa inaitwa nini.
Messi.
Lakini utakumbuka kipindi cha Kikwete pia katika dhana hiyo ya kuanzia alikuanzia Mzee Mkapa. Fikra za kujenga chuo kikuu kikubwa Tanzania, UDOM, lilianza na Rais Kikwete.
Dodoma.
Kuna kipindi tulikwenda safari South Korea, Seoul, tukasimama Dubai, akataka kukutana na watawala wa pale.
Kikwete ama Mkapa huyo?
Mzee Kikwete akiwa waziri wa mambo ya nje. Idea yake ni kwamba tupate supporters na wafadhili, tukawa na chuo kikuu kikubwa. Nashukuru baada ya kuwa rais, lile wazo lake lilifanikiwa, lakini naambiwa walianza na fedha za ndani, ambayo ni kitu kizuri. Haya mashirika kama NSSF kipindi kile, PPF na mashirika mengine, ni kitu kizuri. Na aliamua kutoa jengo la CCM Chimwaga kuanzisha chuo. Chimwaga pale ndiko alikopitishwa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Na nadhani yeye ndiye alikuwa wa mwisho kupitishwa katika jengo lile la Chimwaga.
Ndio Chimwaga.
Maana baada ya pale ikawa ni chuo kikuu. Nilikuwa sijapata fursa ya kwenda Dodoma kwa sababu baada ya uchaguzi ule wa 2005 mimi nilihamia New York. Siku nimerejea nikaenda Dodoma, nikasema lazima nitembelee nikaone chuo. Kile chuo huwezi kutembea kwa mguu.
Maana eneo kubwa kutoka hapa unaenda hapa.
Lazima utafute gari. Ile ni kijiji kile. Kile ni kijiji. Kwa kweli hizi ni fikra zilianza na wazee wetu hawa, lazima tuwapongeze.
Kwa kifupi, Kikwete anamshukuru sana Mkapa kumweka misingi mizuri kuja kuendeleza taasisi hizo, mamlaka nyingine.
Unajua, ukiwa umepewa kazi, kwa mfano waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kwa miaka 10, yaani uchaguzi wa kwanza umefanyika, umepita, unarejeshwa, unakuwa tena waziri wa mambo ya nje kwa miaka mingine 5. Rais Kikwete ni waziri peke yake ambaye amekaa miaka 10 kama waziri wa mambo ya nje, hakuna mwingine. Alikaribia sana Bernard Membe kumfikia miaka 9. Lakini Kikwete ndio mwenye rekodi ya kuwa waziri wa mambo ya nje kwa miaka 10. Sasa rais anapokuacha kwa wizara kama ile nyeti, maanake ana imani na wewe kubwa sana.
Nafikiri katika wizara ambazo hata teuzi zake zinakuwa za mwanzo mwanzo. Wizara mambo ya nje.
Wizara ya mambo ya nje. Kwa sababu ushirikiano lazima uendelee. Lazima, na kazi lazima iendelee.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tumkumbuke Mzee Mkapa kwa mema aliyoyafanyia nchi hii. Yeye ni binadamu, yapo aliyoyakosea, lakini huwezi kukumbuka kosa dogo kwa mema mengi.
Kwa mema mengi. Huwezi kukumbuka kosa dogo tu kwa mema mengi. Na ndio maana hata watu wanapenda kutumia msemo huo. Hebu angalia ni mema mangapi nimekufanyia kwa kosa hilo moja tu hivi. Hatutafsiri hata kosa pengine. Yalopita amepita, tushukuru kwa misingi ambayo ameiweka Mkapa mpaka sasa nchi kwa hivi, na viongozi wengi wanamshukuru sana Mkapa. Kikwete anamshukuru sana Mkapa, hayati JPM anamshukuru sana Mkapa, na hata Rais Samia vile vile anasema yeye amelelewa na Mkapa pamoja na Mama Anna Mkapa. Hata Dr. Hussein Mwinyi anasema angetamani siku ya kuapishwa Mkapa angekuwepo. Basi tuombee kwa Mungu huku walipo walazwe mahali pema peponi ama wanapostahili. Sisi tutawaenzi na tutawakumbuka zaidi. Mshikamano zaidi katika nchi yetu ili mambo yazidi kwenda sawa. Mimi ni Halid Ganga na asante sana. Subscribe ama una jambo unataka kumaliza?
Nilitaka niseme Mzee Mkapa hatunaye. Tunavyozungumza ni mwaka mmoja umepita. Lakini tunaye Mzee Mkapa kwa fikra zake na mengi aliyotufanyia. Tuendelee kumwenzi kwa kufuata yale ambayo mazuri angependa Tanzania ipate.
So nasema great men never die.
Never die. Fikra zao zipo. Fikra zao zipo. Asante sana.
Sawa, shukrani sana. Asante pia kwa kutufuatilia.
Gangana Info Channel. Subscribe now.